بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع إصلاح ذات البين، na tulifikia قول ya mwandishi جزاه الله خيرا. قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة. Mtume صلى الله عليه وسلم aeleza kuwa kila kiungo katika mwili wa mwanadamu ni wajibu juu yake kukitolea sadaka kiungo kama kile, ili kuonyesha shukrani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa. Na ni viungo vingi ambavyo tunavyo katika mwili wetu, zaidi ya 300. Na mtu aweza kusema nitaweza wapi mimi kila siku kupata kile cha kutoa sadaka kwa ajili ya viungo vyangu katika kiwiliwili changu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika mambo ambayo ni sahali, lau kama Muislamu atashikamana nayo itakuwa kwake yeye ni sadaqa. Qala: kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu, na hii ni kila siku jua linapochomoza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams. Kwa kila kiungo katika mwili wa mwanadamu ni juu yake kitolewe sadaka kila siku inapochomoza jua, kila siku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha njia za kuitoa hiyo sadaqa. Qala: ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa, kuhukumu, kusuluhisha kwa uadilifu baina ya watu wawili ni sadaqa. Watu'inu ar-rajula ala dabbatihi fatahmiluhu 'alayha, na kumsaidia mtu katika mnyama wake ukambeba awe atampanda mnyama wake ikiwa ana uzito wa kupanda. Au tarfa'u lahu 'alayha mata'ahu, au ukamnyanyulia mzigo wake. Takubeba mzigo mtu kupandisha juu ya kipando chake ukamsaidia, hii pia ni sadaqa. Qala: wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, na neno zuri ukimwambia ndugu yako ni sadaqa. Wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unaotembea kwa ajili ya kuelekea kwenye sala pia ni sadaqa. Wa tumitu al-adha 'ani at-tariqi sadaqa, na kuondoa udhia njiani pia isabika ni sadaqa. Na kuna riwaya nyingine ametaja Mtume sallam vitu zaidi ya hivi alivyovitaja, akataja kullu tasbihatin sadaqa, kullu tahmidatin sadaqa, kullu takbiratin sadaqa. Kwa hivyo ukiangalia ni vitu sahali ambavyo waweza kila siku wewe kuvifanya, ni vitu sahali. Lakini mahallu shahid hapa qawluhu ta'dilu baina al-ithnaini, ay mutahakimaini au mutakhasimaini au mutahajiraini, watu wawili waliozozana wataka hukumu baina yao au wamegurana, kule kuleta sulhu baina yao sadaqa, ay alayhima, ni sadaqa umewafanyia watu hao wawili, liwiqayatihima mimma yatarattabu ala alkhisam min atharin qabihatin wa awaqib wakhima. Na hii ni kwa yale yanayopatikana katika mizozo, katika athari mbovu na mwisho mbaya. Ndio maana ikawa wewe kuondoa ule mzozo ni sadaka, sababu waondolea na kuwaepusha na jambo baya. Qala Sheikh hadha wa min ajalli akhbari as-sulh baina an-nas, habari tukufu kabisa za sulhu baina ya watu ni hiki kisa atakachokieleza hapa. قصة الصديق رضي الله عنه مع مسطح بن أثاثة. Ni قصة بين أبو بكر الصديق na Mistah ibn Uthatha ambaye ni mtoto tu wa khalati yake, wa huwa ibn khalati as-Siddiq, naye ni mtoto wa khalati yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa kana min al-muhajirin fi sabilillah miskinan la mala lahu, na huyu bwana alikuwa ni katika muhajirina fi sabilillah. Huyu sahaba maskini alikuwa hana mali. وكان الصديق ينفق عليه، Abu Bakr الصديق رضي الله عنه alikuwa akimsaidia, ni maskini akimsaidia. وكان رضي الله عنه معروفا بالمعروف، na Abu Bakr رضي الله عنه alikuwa yujulikana kwa wema mwingi alikuwa akiufanya. Lahu alfadlu wal ayadi ala alaqarib wal ajanib, ana fadla, amewafadhili watu wengi wa karibu, yani jamaa zake na wa mbali ambao si jamaa zake katika Uislamu. وقد ولق مسطح ولقة في الإفك الذي رميت به أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها. Na Mistah huyu alikwenda haraka kateleza katika hili jambo, ni sahaba lakini akateleza na ule uzushi aliozuliwa Aisha radhiallahu anha na wanafiq, akatupiwa tuhuma ya uchafu radhiallahu anha na wanafiq. Yeye pia akateleza akawa yuwasema kweli hilo jambo ni kweli, yeye pia akawa katika wale wanaochangia. Na hii yatuonyesha kuwa yawezekana kuwa mtu wa kheri akateleza, ni binadamu, aweza kukosea. Lakini sasa ukija ukifikiria, Abu Bakr as-Siddiq ndiye anayemsimamia kila kitu anachokihitajia, mfano katika mahitaji yake. Kwa hivyo hakutarajia kuwa na huyu pia tena mtoto wa khalati yangu, mwasema first cousin na Abu Bakar, bimaana yeye ni kama ammi yake nani? Aisha radhiallahu anha. Kwa kilichokuwa chatarajiwa ni kuwa asimame safu moja na nani? Abu Bakar as-Siddiq, kumtetea Aisha radhiallahu anha katika jambo ambalo halina ushahidi wowote, lakini akateleza, na hili laumiza zaidi kwa Abu Bakar as-Siddiq. Ili jambo likawa limemuumiza nafsi yake. Fahalafa Abu Bakr radhiyallahu anhu alla yanfa'a Mistahan binafi'atin abadan ba'da ma qala fi Aisha ma qala. Abu Bakr as-Siddiq kwa kweli jambo lilimuuma, akaapa ya kuwa hatamfikishia manfaa Mistah na chochote abadan baada ya yale maneno aliyozungumza kuhusu binti yake Aisha radhiallahu anha.
Faman alladhi tawalla sulha bainahuma, hebu atarajia ni nani aliyeleta sulhu baina yao. Lama anzala Allahu bara'ata ummi almu'minin Aisha radhiyallahu anha, na Aisha kama anavyosema mwenyewe asema mimi sikutarajia kuwa zitashuka aya za Qur'ani kwa ajili yangu mimi, yani ajichukulie ni mtu mdogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu adhimu, mtu adhimu sana. Ummul mu'minin, mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akaona jambo lake ni labda Mtume sallam ataoteshwa ndoto tu, hiyo basi itakuwa ni ndoto, aambiwe tu kuwa ili jambo ametuhumiwa mkewe wala hanalo, ama labda Jibril atakuja amwambie, yani hivyo kitu ambacho hakitokuwa kikubwa. La, Allah akateremsha aya safha nzima takriban, aya zimeshuka zazungumza kuhusu kumtakasa Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin. Na ndiyo maana yoyote baada ya hapo atakayemtuhumu Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin na tuhuma hii ambayo Allah ameteremsha aya za Qur'ani kumtakasa, huyo mkafiri. Na ndio maana mashia makafiri, si waislamu, sababu wao wamtuhumu Aisha radhiyallahu anha kuwa hili jambo analo wakati Allah ameteremsha aya za Qur'ani kumtakasa. Kwa hili moja tu yatosheleza kwa mwenye kuitakidi uchafu huu katika akili zake akamtuhumu Aisha radhiallahu anha baada ya kuwa Allah ashateremsha hizi aya za wazi kabisa. Sijui wazikimbia vipi wa mashia hao, watu wa ajabu sana. Wala usishangae, waweza wao kukwepa, kwa sababu wao wakisoma tu aya kwambia, tuseme wasome aya yoyote, kamathali alhimari yahmilu asfara Abu Bakr, aha, na in ankara al-aswat sawt al-hamir Umar. Yani watu wapumbavu kweli kweli, mashia wajinga sana. Yani aya fasiri hivyo tu, ujinga ujinga tu. Aweza kukaa hivi akafanya hii aya mpaka wako katika wao leo wasema sasa huu upuzi tutauacha lini nyinyi watu watucheka? Ulimwengu mzima umekuwa cheka. Nyinyi mwajua siku hizi watu kukucheka, watu wapenda kucheka kweli kweli. Sijui kwa nini yani saa hizi watu wapenda kucheka. Mara utaona amekatwa mshia tu azungumza tafsiri ya aya kijinga kabisa, kisha watu ucheka kweli kweli. Sheikh, sasa hii ni dini yamekuwa udhuka baina ya binadamu. Na ndio mmoja katika salaf akasema, lau kama ingelikuwa mashia ni katika wanyama wangelikuwa punda, na pia punda tumdhulumu tukimfananisha na wale. Sasa yoyote atakayemtuhumu Aisha radhiallahu anha baada ya kuwa Allah ashamtakasa na tuhuma hii waliomtuhumu wanafiki, au atakuwa yomfuata babu yake nani? Abdullah ibn Ubay bin Salul, ndio babu yake anayefanya tuhuma kama hii. Kwa hivyo na yeye pia ni atoka katika Uislamu kama alivyofanya Yasir al-Khabith hadha ar-Rafidhi alladhi awathu Britania. Na nyinyi angalieni mashia, makhawarij hawa, maikhwani hawa, wote hawa wakikimbia nchi zao wakimbilia wapi? Britania. Kule ndio watapata mahali pa kuwekwa, kwa sababu wajua hawa ndio waharibifu katika dini. Kwa waweka vizuri ili walete uharibifu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hizi aya kamtakasa mama yetu Aisha radhiallahu anha. Watabat an-nufusul mu'mina wastaqarrat, nafsi za waumini zikapata raha na utulivu. Wataba Allahu ala man kana takallama min almu'minina fi dhalika, katika waumini ambao waliteleza wakalizungumza ile jambo kama Mistah ibn Uthatha na wachache katika masahaba ambao walikuwa ni wa kweli lakini wakateleza katika hili, Allah akawasamehe. Wa uqima alhadd ala man uqima alayhi, na wakasimamishiwa haddi wale waliosimamishwa haddi, wakapigwa mboko 80.
Sababu ya tuhuma kama hii. Na leo pia, kwa mfano, kuna serikali ya Kiislamu, kisha ukamwambia ndugu, manake ni jambo laenea hata huku kwetu utasikia watu wasingiziana tu, yule fulani yule mzinifu yule. Ukimwita mtu hivyo tu kwenye serikali ya Kiislamu wakamatwa. Wasemaje yule mzee, ulimuona, una mashahidi wanne? Sina. Mboko mboko wewe mpaka ufanye adabu utakoma. Inshallah unamuona na macho hivi, kamba inaingia kisimani kwa macho peke yako, lakini huna mashahidi wangapi? Fa idh lam ya'tu bi arba'ati shuhada fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Namna gani Allah anavyotaka stara subhanahu wa ta'ala. Wewe watuhumu hivyo, ulikuwa mimi naona mwenye sawa. Mashahidi wanne wako wapi? Kuna wengine zaidi ya watatu, unao wengine zaidi? Sina. Mboko, pigwa mboko wewe mpaka ukome. Siku nyingine utafanya adabu na heshima za watu. Pigwa mboko na ni muongo wewe, mpaka utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ni jambo siku hizi naona limeenea, mtu hata kama mchezo tuwazungumza amsingizia mwenzake uchafu kama kitu cha kawaida tu. Yaani watu hawajui uzito wa hii dhambi. Ni dhambi ovu sana. Qadhf, kamtupia mwenzako dhambi kama hii, dhambi chafu, wewe ndio wabeba mzigo mzito sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakasimamishiwa hadi wale masahaba walioteleza, wakasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shar'a Allah tabaraka wa ta'ala, au shar'u Allah tabaraka wa ta'ala, walahu al-fadl wal minna. Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, walahu al-fadl wal minna. Au shar'a Allah tabaraka wa ta'ala وله الفضل والمنة يعطف الصديق على قريبه ونسيبه مسطح. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa akaja kumtia huruma Abu Bakr as-Siddiq juu ya jamaa yake, nasibi, yani mtu wa nasaba yake, sababu ni mtu wake Mistah ibn Uthatha. Fa innahu taba Allahu alayhi minha, Allah ashamsamehe kwa lile kosa alilolifanya, ameteleza. Wadhuriba alhaddu alaiha, na akapigwa hadi kwa ajili ya kosa lile. Faanzala subhanahu qawlahu, Allah kateremsha hii kauli, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, na wala wasiape katika nyinyi wenye fadhila na wasaa kutowapa jamaa zao na maskini na waliohama kwa njia ya Allah. Waliyafu waliyasfahu, na wasamehe na waachilie mbali hilo jambo, wasamehe. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi Allah akusameheni pia? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Kwa alisimamia sulhu hapa nani? Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala, Allah min fawqi sab'i samawat. Amtaka Abu Bakr Siddiq amsamehe nani? Mistah. Msamehe bwana, wachilie mbali hayo, yashaisha. Mimi pia nishamsamehe na wewe pia msamehe. Mimi nishamsamehe Mistah. Kosa kweli amefanya, ashatubia, ashasimamishiwa hadi. Na Abu Bakar kule radhiallahu anhu ameapa kuwa hamsaidii na chochote. Kwa Allah sema wasiape, wasamehe. Aliposikia maneno hayo Abu Bakar as-Siddiq qala bala wallahi inna nuhibbu ya rabbana an taghfira lana. Sheikh hapa fanya taaliq katika fa innal jazaa min jinsi al-amal, malipo ni kulingana na amali yako. Na haya tumeyazungumza leo asubuhi, alhamdulillah. Ukitenda mema na Allah atakulipa mema, ukitenda maovu wajitendea uovu mwenyewe.
Madhara yake atakurejelea mwenyewe. Na hili sasa tuwaambia wale mnaokosana, kuweni laini, sameheaneni maadamu kuna nafasi ya kusameheana. Na ikiwa jambo la kidunia, leo wamekuwa watu ndugu bwana hawazikani bwana. Ukisikia nini ni urathi ya akhi, urathi nini? Urathi nini? Kisha watu wamekaa wakitiana fitina, kwa nini ndugu yako anachukua nyumba ile, wewe unkubali, wewe unachukua hii? Nisikubali mimi, sikubali. Nani kwani anchukua si nduguyo? Wewe wapungukiwa na nini? Kufa kutozikana ndio nini sasa? Ndio maneno gani nazungumza? Kufa kutozikana, mmoja afa wamuona wazi. Wallahi kuna watu salamu alaykum na pole bwana kwa msiba. Nani ankufa? Ndugu yako. Nani mkamzike kule? Ajiona basi shujaa yeye. Kumbe yuko katika pala pabaya sana, yuko katika shimo bovu sana. Wallahi watu waishi hii dunia hii, subhanallah, watu wamekatana kwa ajili yake wengi sana, wengi sana, hasa katika jambo la mirathi. Watu wamekusana wengi sana, na tena hawajali. Kuna watu wapenda dunia shekhi, watuhibbuna almala hubban jamma. Mwanzo watakuluna turatha akla lamma watuhibbuna almala hubban jamma. Jamaa aipenda bwana mali sana kiasi cha kuwa akiguswa, wewe mguse kwenye dini yake paka uchoke, hata habari ana yeye, hata habari ana. Lakini ukimgusa kwenye dunia yake utajua hiki nini. Yani huku ndani ya moyo wake huku mchafue utakavyomfundisha ukhurafi, mpeleke kwenye ushia, mpeleke kwenye upotofu, habari ana. Lakini kwenye nguo hapa, kwenye mfuko tu hapa, hapa juu juu hapa, hapa usipaguse. Hapa ukipagusa basi utamjua ni nani. Kwa yeye kilichoko juu ya nguo yake mbora zaidi kuliko kilichoko ndani ya nafsi yake. Habari nacho ana. Ona ile ikiwa ameguswa kwenye dali dunia ndio utajua, ama dali din, la la la, ina neno hiyo. Dini nini kwani dini? Ma dini bwana. Bali wewe unayemuelekeza katika usawa, kuna wewe mvipi wewe? Wewe ishi kwenye asri gani wewe? Kwenye asri gani wewe ishi? Wewe ishi jifanya sahaba, fanya istizana namna hiyo. Wangapi wangapi wamekatana sababu ni dunia? Wangapi hii dunia hii ambao si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akusana ndugu yako, ndugu inshallah yule ndugu yako ajifanya mjanja kuliko wewe. Waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani upendi wewe Allah kusamehe? Kule Allah kukusamsamaha wa Allah subhanahu ni bora. Inshallah jifanyieni mjanja, si shaisha basi, twende mbele kule. Lakini فعند ذلك قال الصديق بلى والله إنا نحب يا ربنا أن تغفر لنا. Sikiliza watu ambao walikuwa itaka akhira bana, ndiyo ya Rabb, wallahi tupenda utusamehe. Thumma raja'a ila Mistah ma kana yasiluhu min an-nafaqa, kisha akarejesha kile ambacho alikuwa akimpa akimuunganisha nacho katika nafaka, akawa endelea kumpa. Waqala, kisha akasema wallahi la anzi'ha minhu abadan, wallahi sichomoi tena ule msaada kwake yeye abadan, taendelea kumsaidia mpaka afe au nife mimi. Na hii kauli ameisema fi muqabalati qawlihi al-awwal wallahi la anfa'uhu binafi'atin abadan radiyallahu anhu arda. Hii kauli ya pili ameisema baada ya kuwa mwanzo alisema kuwa mimi simsamehe abadan Mistah, simsamehe wala simsaidii na chochote. Hapa akasema sitaacha kumsaidia, nitaendelea kumsaidia. وهي قصة عظيمة جديرة أن تنشر ولا سيما بين المتخاصمين.
Kisa hiki ni adhim sana, ni muhimu sana kienezwe, haswa haswa kwa watu wawili waliokosana, waliozozana. Fa inna laha waq'an kabiran wa ta'thiran balighan fi al-islah, ina athari kubwa sana hiki kisa katika kuleta sulhu baina ya watu. Wewe wafikiria mchezo, mtu yuwakusaidia kusaidia, alafu wewe ni mtoto wa khalati yake tu, jamaa yako, kisha jambo limpate binti yako, asimame na wengine dhidi yako, na wewe ndio unamsaidia, kisha usamee. Wallahi alikuwa na kifua kipana sana Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Ha, leo nani ambaye amefikishwa na jambo kama hili? Hakuna watu wako sana kwa sababu ya champali. Nini? Na champali zangu anziba, anzitukua sijui. Alafu ndo sizungumze naye tena. Sababu malapa tu. Tiani sana. Na sababu zingine ndogo ndogo ambazo si sababu yani ya watu kukatana, lakini ukaona watu wawili hawazungumzi kabisa. Wako ndugu kwa mfano, utaona wamekosana hawazungumzi. Sababu nini? Sababu mmoja, wakati baba yao pengine ama mama yao ama jamaa amefariki, wao warithi sasa. Maana kila urathi ndio sana huku kwetu. Ukaona mmoja tu akasema, bana, mimi naomba mpewe urathi wangu nende nao, nikajiangalia nitafanya nini. Kwa nini anaomba urathi? Sisi tubakie tuchange, kwani mtee leo tuchange? Sina haki yake. Haki yake, mpe haki yake. Sheria yasema nini? Sheria, kila mwenye haki amepewa haki yake, mpe haki yake aondoke, enda akajipangie huko. Nani aliyekuambia lazima abakie na wewe? Si lazima. Basi omba chako, ndio siku hiyo na wewe pia wapigwa upanga hivi pande, kisha ambia haya, anjitoa mwenyewe bana. Anjitoa wapi? Anchukua haki yake. Ukishachukua haki yako tu ndani ya nyumba, basi familia nzima ukaona yamkata yule mtu. Makosa. Kila mmoja mpeni haki yake. Ushapewa haki yake, ama ridhika kubakia na nyinyi, basi aridhika mwenyewe, lakini wamlazimisha bwana. Kwa hiyo hiki kisa kina athari kubwa sana katika nafsi. Kwa nini? Fa inna alladhi tawalla as-sulha fiha huwa rabbul alamin subhana, aliyesimamia jambo la sulhu katika jambo hili ni Allah rabbul alamin subhanahu wa ta'ala. ولنبينا الكريم صلى الله عليه وسلم قصص كثيرة جدا عظيمة في هذا الباب. Na Mtume wetu صلى الله عليه وسلم ana visa vingi katika jambo la kuleta sulhu baina ya watu. Katika mlango huu tunaona visa vingi, na hapa Sheikh ataanza kuorodhesha baadhi ya matukio ambayo yalitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo yeye mwenyewe kwa nafsi yake amekwenda kuleta sulhu baina ya watu, kwa sababu ya ile ajiri kubwa iliyoko ndani ya amali hii ya kuleta sulhu baina ya watu wawili. Kwa hivyo, na haya tutakuja kuyataja insha Allah taala baadhi ya mifano, Allah akitupa uhai na uzima katika vikao vitakavyokuja. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.